Kuanguka kwake ilianza tangu mwaka wa 1857 wakati lukewarmness ilipoanza kuonekana ndani yake.
1857. Umesikia amesema 1857 wakati lukewarmness ilipoanza kuonekana
57.
Yeah.
na kumalizika kwake kuanguka ili lifike chini, si ndio? Ni mwaka gani?
Haya. Specific siwezi kuambia ni mwaka gani juu kuna mfululizo wa mambo ya unabii ambayo yalitabiriwa na aliyetabiri akafa ikiwa mambo hayamalizika.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba penye tuko 2023 hiyo process ingali inaendelea kuanguka ama ilihitimika somewhere?
Ni tofauti na
Is it in past or it is in future? It is ongoing. Inaendelea ya kuanguka, process ya kuanguka. Maanake wewe ndio umeleta process ya kuanguka. Umetupatia mwanzo, lakini tunataka tuone ya kwamba tunaposimama in 2023, are we still continuing to fall down or already we are fallen?
Ilimalizia ama bado inaendelea?
ndio nakuambia siwezi kuambia ni mwaka fulani juu ni mambo ambayo ni continuous, yani ni mambo ambayo yalianza na yakaendelea na yanaendelea na yanaendelea na yanaendelea.
Yanaendelea mpaka leo ama bado?
Hata leo yanaendelea kuanguka.
Kwa hivyo kanisa lingali linaendelea kuanguka, si ndio? Haya.
Kwa hivyo halijaanguka, linaendelea.
We ngoja, we ngoja mwalimu.
Murume,
Oh, huyo
Watu wa Mungu,
tafadhali msivunje.
Wewe hata wewe nyamaza.
hata wewe nyamaza.
Endelea.
na mtumishi, ulisikia akisema kwamba kanisa lilianguka? Ulisikia kitu kama hicho?
Eh.
Sasa lilianguka lini ndugu?
Alisema.
Swali ni kwangu.
Ndio tusaidie
Ni kwako.
Nyote wawili msaidiane.
because ni kana kwamba sasa ni kana kwamba
Ili tusaidia mtumishi Timoni.
Msaidiane. Mweke vichwa pamoja.
mnagongana katika usemi wenu. Yeye anasema halijaanguka lakini liko kwa process.
Ndio.
Wewe nao umesema lilianguka. Sasa tuamini huyu na nyinyi wote ni wa imani moja.
Nani anasema ukweli?
Na
Tuamini huyu ama huyu?
Nani anasema ukweli?
kile ambacho nilisema ya kwamba Seventh Day Adventist chini ya General Conference ni Babeli. Hiyo ndio nilisema.
Hakusema ilianguka, si ndio? Hakusema ilianguka.
Nilisema ya kwamba ni Babeli. Na Babeli ni kusema ya kwamba ni kanisa, inaashiria kanisa lililoanguka.
Okay.
Kwa hiyo Seventh Day Adventist ikiwa Babylon
Jina hilo Babeli imeanguka.
imeanguka, si ndio? Na ndugu mwenzako wa imani sawa na wewe, si ndio?
Lakini hebu ngoja basi.
Ngoja tu nieleze, ulidefine kanisa lazima wawe na imani moja, si ndio?
Naam.
Mna imani sawa na wewe?
Sasa kabla hatujaenda hapo kwa hiyo imani moja, kitu ambacho mimi na mtumishi anasema ni kitu kimoja. Kwa njia hii nimesema kanisa hili ni Babeli kwa sababu Babeli ni kumaanisha ni machafuko ama hilo kanisa lilianguka.
Hawa jamani wa kanisa moja. Kila mtu yake yake.
Na mtumishi anasema ya kwamba liko katika process,
Hii ni tithe inasumbua. Hii
Ya kuanguka.
liko katika
ni tithe inasumbua.
Wewe
process ya kuanguka.
acheni kelele.
Kwa hivyo Babeli
Kwa hivyo
Mugambi,
Mimi nilichoka
inawakilisha
tafadhali.
kusikiliza hii presentation zenu.
kuanguka. Sasa
Hata ukichoka wewe toka.
Mimi nilichoka kabisa.
Wewe ukichoka toka, hakuna
alijamaliza ni Babeli ama ni
Nilichoka kabisa.
shida.
kanisa lililo ama ni kanisa ambalo
Maana kuna kitu inawasumbua kabisa.
Nyamaza nyamaza.
limeanguka lakini alijakamilisha kuanguka kwake.
Ni kulinda tithe.
Kwa hivyo ni kanisa ambalo limeanguka lakini alijakamilisha kuanguka kwake. Hivyo ndivyo maneno yangu na ya mtumishi yanavyoana.
ninakamilisha. Kwa hivyo wacha basi nikuulize, kulingana na mujibu wa roho ya unabii na Biblia, je, tumepewa ni lini Babeli itaanguka ama hatujapewa?
Si ya kwamba tuna contradict katika maneno. Na kulingana na Roho Nabii tumepewa.
Itaanguka lini?
Okay, ni vizuri.
Ngoja kidogo. My last question, mimi nataka nikae chini ili muongee. This is my very last question.
Naomba tusikize hiyo swali.
Sinaweza jibu.
Hata mimi nataka kusikia hiyo swali.
Hebu nijibu hilo. Kulingana nitajibu na maandiko I think matatu. Nitajibu na matatu.
Inajibu swali maandiko matatu yenye najibu jibu moja, si ndio?
Ni lini ambayo najibu jibu moja.
So nipe tu moja badala ya tatu ili tuokoe muda hapa.
Nao utanimanage vile ambavyo nitakujibu swali, maana tunaambiwa kwamba tunalinganisha hili na hili ili tupate jumla.
Okay, peana
Hiyo ni Mhubiri 7:27.
Oh.
Kwa hivyo labda tukubali hilo andiko, maana yote yako ndani ya Biblia.
Mhubiri 7.
Mhubiri 7:27 inasema tunalinganisha hili na hili ili kupata
Jumla.
Jumla
jumla. Kwa hivyo ndio nataka kufanya na hiyo maandiko matatu, kwa sababu katika vinywa vya mashahidi wawili ama watatu kila neno
Sawa. Linganisha.
thibitika.
litathibitishwa. Katika kitabu ambacho kinaitwa MR
MR, wacha ni project hapa. Utarudi huku ama namna gani?
Maranatha,
Juu mimi ni anamaliza.
Maranatha, naweza pia rudi Maranatha,
Amina.
Mara na
Maranatha page 173 paragraph 6. Maranatha 173 paragraph 6.
MAR.
173 paragraph
173 paragraph 6.
Paragraph 6.
Yes. 173 paragraph 6. Na ninaomba nikubaliwe nisome hayo maandiko matatu.
Soma.
Alafu sasa niulize swali.
Swali limeulizwa nyumbani.
Kwa hivyo nataka mnijibu nayo matatu.
Swali imeulizwa ndio inajibiwa hapo.
Kwa hivyo wale ambao wanasikiliza, ngojeni nisome hayo mengine matatu. Hayo nataka kusoma matatu. Hivyo kama utakuwa na swali utaniuliza, usije ukaniuliza kwa ya kwanza alafu context iweze kupotea. Tafadhali, hiyo ninaomba.
Sasa hiyo Boni
Sawa.
Nijibu hili la mtumishi 173 paragraph
unajibu hili.
Jibu linalojibiwa ni la huyu.
6. Ni la huyo mtumishi. Hiyo ndio tunasema ilianguka.
Hiyo maandiko ni ya kujibu ile swali.
Ni ya kujibu ile swali
Ni ya kujibu ile swali.
Mimi naelewa venye nasema mzee, najua tusirudie maneno
la mtumishi pale. Oh, sawa.
Lakini chenye unasema unaelewa mpaka na sisi tuelewe, maana ndio tunakusikiliza.
mara mingi. Si ndio hata nimesema tena, nimesema ninajibu mtumishi hilo swali ambalo ameuliza.
Tusipoelewa itakuwa shida.
Kwa hivyo tena ukiendelea kuuliza kama ninajibu huyu, alafu mwingine anauliza unajibu huyu, unaona inaonekana kana kwamba
Boni,
Mko safi. Ni kama
ni kama nisiko sielewi kitu ambacho nasema, niko nomo kabisa.
inakaa hivi, inakaa hivi.
Sasa kitabu ambacho kinaitwa MR, usijali mzee, pia nilichukua hivyo ni sawa. 173 paragraph 6 inasema Revelation 18, Revelation 18, maana hiyo ndiyo inayotangaza kuanguka kwa Babeli.
Babeli.
Tunaambia kwamba Revelation 18 point to the time, inaonyesha wakati when as the result of rejecting the threefold warnings of Revelation 14 verse 6 to 12 the church. Kwa hivyo Dada White anasema ya kwamba Revelation 18 inaongea wakati ambapo kanisa litakapokataa threefold jumbe tatu za Ufunuo 14 mstari wa 6, the church will have fully reached the condition foretold by the second angel. Kwa hivyo tunaambia kwamba kanisa litakapokataa jumbe hizo ambazo ni jumbe tatu, litaweza kufikia katika hatua ambayo malaika wa pili amezungumza. Kwani malaika wa pili anasema nini? Anasema ya kwamba umeanguka, umeanguka Babeli. Sasa anaendelea kusema hivi, and the people of God still in Babylon will be called upon to separate from our communion. Na tunaambia kwamba katika wakati wa tangazo hilo watu wa Mungu watakao kuwa Babeli wataitwa kutoka katika muunganiko huo. This message is the last that will ever be given to the world. Tunaambia kwamba ujumbe huo ndio utakuwa wa mwisho ambao hujawahi kutangazwa duniani. And it will complete its work. Na huo ujumbe wa kuita watu kutoka katika Babeli utakamilisha kazi yake. When those that believe not the truth but are pleased in unrighteousness. Kwa hivyo inaendelea kusema hivi, shall be left to receive strong delusions and to believe a lie. Then the light of truth will shine upon all whose hearts are open to receive it. And all the children of the Lord that remains in Babylon will in the call come out of her, my people. Kwa hivyo tunaambia kwamba katika kipindi hicho watu wa Mungu watakao kuwa Babeli wataweza kuitwa na watatoka kutoka katika Babeli. Kwa hivyo hiyo ni quotation ya kwanza ya kuelezea vile ambavyo tokeo ambalo litaweza kufanyika katika Revelation hiyo, katika Revelation 18 wakati Babeli, katika Revelation 18 ama katika kipindi ambacho kanisa litakuwa limefika katika hiyo hatua ya kukataa jumbe tatu na kuingia katika Babeli wa Ufunuo 18. Great Controversy, andiko la pili, page 603. Alafu sasa nionyeshe ni wakati gani. Hiyo ingine nitaingia nitaonyesha ni wakati gani. Great Controversy, page 603,
603.
paragraph 1. 603 paragraph 1. Paragraph 1. Aha, 603 paragraph 1, si ndio? Anasema naliona malaika mwingine. Hapo sasa anaelezea Revelation 18 ujumbe wa huyo malaika mwingine. Naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni. Tunaelewa ujumbe huo wa malaika wa Revelation chapter 18. Nisome ama tuache tu kwa sababu tunaelewa. Niingie katika hatua ya pili. Inasema andiko hili la Revelation 18, niko chapter 2 sasa. Chapter 2. Yeah. Hiyo ya pili. Andiko hili ambalo ni la Revelation 18 linalenga kwenye wakati ambapo tangazo la kuanguka Kwa Babeli kama lilivyofanywa na malaika wa pili wa Ufunuo 14 mstari wa 9 litakapojirudia. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba Revelation 18 ambayo inazungumziwa katika hii Great Controversy, wakati ambapo itakuwa inatangazwa katika onyo la mwisho, ni wakati ambapo ujumbe huo utakapojirudia katika mara ya pili katika siku za mwisho, kama lilivyofanywa na malaika wa pili wa Ufunuo 14:8 litakapojirudia likitaja ziada ya mapotovu ambayo yamekuwa yakiingia katika makanisa mbalimbali. Kwa hivyo tunaambia kwamba Revelation 18 itakapojirudia itakuwa inataja makosa yote ambayo yameingia katika makanisa mbalimbali. Kwa hivyo sio Catholic peke yake, ni makanisa mbalimbali ambayo yanatengeneza Babeli, kwa sababu Babeli ni machafuko, maanake yako na upotovu. Ninapoendelea kusoma hivi, inasema hivi, ambayo yamekuwa yakiingia katika makanisa mbalimbali yanayofanya Babeli. Kwa hivyo tushike pointi ya kwamba Babeli sio kanisa moja, basi ni makanisa mbalimbali ndiyo yamefanya Babeli. Toka ujumbe huo ulipotolewa kwa mara ya kwanza katika majira ya joto ya mwaka wa 1844. Yaani ujumbe huo kutoka wakati ambapo ujumbe huu uliweza kutolewa kuanzia 1844. Kwa hivyo ni ya kwamba Revelation 18 itakapokuwa inarudiwa, maanake ujumbe wa malaika wa pili utakuwa unataja makosa yote ambayo yamekuwa yakiingia makanisani kutoka mwaka wa 1844 kukuja kuendelea. Inaendelea kusema hivi, alafu nisome hiyo ingine. Aha. Hapa kunaelezwa hali ya kutisha ya ulimwengu wa kidini. Akili za watu kutokana na kukataa kila aina ya ukweli zitakuwa giza kabisa. Sasa hebu niweze kuonyesha ya kwamba ni wakati gani ambalo kanisa litakapoanguka, na tuelewe ya kwamba Revelation 18 inasema ya kwamba kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya uasherati wake, mataifa yote, mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Na tunajua ya kwamba vile vile pia leo Seventh Day Adventist ni taifa la Mungu, lakini itafikia katika kipindi ambacho pia mataifa yote watakunywa mvinyo wake, na kwa hivyo basi watakuwa wameingia katika organization hizi. Sasa ni wakati gani? LS page 411 paragraph 5.
What?
Nimesema nikubaliwe tafadhali nisome hayo matatu, alafu sasa niulize swali.
Unasema which book?
LS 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 page 411.
Page
411.
411.
411.
Yes. Paragraph 5. 411 paragraph 5. 411 paragraph 5. Natoka. Now comes. 411 paragraph 5. Ndio nimesema. Sawa. Now comes the one that I have declared that New York is to be swept away by a tidal wave. Dada White anasema basi neno limefika ambalo nilisema ya kwamba New York City itaweza kupeperushwa ama itaweza kuwa swept, kufagiliwa na upepo mkubwa.
Kufagiliwa.
This I have never seen. Sijawahi sema jambo hili. I have seen as I look at the great buildings going up there story after story. Anasema alipoonyeshwa majumba yakipanda moja baada ya nyingine, alionyeshwa nyumba likipanda moja baada ya nyingine, likienda likipanda moja baada ya nyingine. What terrible snow will take place when the Lord shall arise to shake terrible the earth. Tunaambia ya kwamba ni shaking ama ni kipepeto gani kitaweza kufanyika wakati ambapo Mungu atateremka katika kutetemesha dunia. Kwa hivyo tunaona kwanza kuna tokeo ambalo linahitajika liweze kutokea ili kwamba ujumbe huu ama ili kwamba message hii ya Revelation chapter 18 ikaweze kuwa fulfilled ama ujumbe huo ukaweze kuwa applied either kwetu ama kwa wale ambao wataweza kuwa katika kipindi hicho. Kwanza tumeambia kwamba Mungu atateremka kuangusha majumba makubwa ambayo dada White alionyeshwa yalipanda moja baada ya nyingine, na kulingana na mimi vile ambavyo naelewa, maana nimesoma pia katika kitabu cha Isaya, jumba hilo ambalo linazungumziwa hapo ni Twin Towers ambayo ilipigwa mwaka wa 2001. Kwa hivyo tokeo ambalo dada White analizungumzia, nikiguzia ni ya kwamba alikuwa anaonyesha tukio ambalo litaweza kutokea kuanzia mwaka wa 2001. Anasema hivi, then the ones of Revelation 18 verse 1 to 3, alionyesha wakati ujumbe hilo litakapopigwa, ujumbe ama neno lililo katika Revelation 18 1 to 3 will be fulfilled. Kwa hivyo kuna tokeo lile ambalo tumepewa la kuonyesha ya kwamba tumefika katika kipindi hicho. Ndio maana tunaambia kwamba ndipo Revelation 18 1 to 3 wakati zitakapopigwa itaweza kuwa limekamilika, ama jambo hilo ama tunaambia kwamba ndipo Revelation 18 itaweza kuwa imefanya nini? Imetimia katika kipindi hicho. Kwa hivyo kwa njia ya kifupi ni kusema ya kwamba Revelation 18 ya Babeli kuanguka na kutangazwa ya kwamba imekuwa makao ya mashetani kwa sababu mataifa yote wamekunywa mvinyo wake, ni tokeo la 2001.
2001.
Yes.
Mniruhusu, mimi nimeridhika na maswali na majibu yako, lakini niruhusu, nimeridhika kwa sababu hatutaki tulale hapa usiku mzima.
Barikiwa sana mtumishi. Yes.
Kesho Mungu akitujalia tutaeleza hili jambo. Na hii statement iko tu katika Life Sketches za Sister White. Iko na tutaiangalia vizuri. Vile tu iko na title hivi ndivyo imeandikwa. Na tutaangalia kesho, tutaisoma in the context vile imeelezewa pale. Mungu akitujalia. Because I'll point out some things zenye brother ameziomit tu intentionally, na tutakuja kupambanua. Kwa hivyo sitaiguzia sana, na Mama White alikuwa analenga wapi akiongezea hii mambo, na alielezea tu pale hivi vizuri kabisa. Hiyo nina ahadi, nimeahidi because I don't want to go to this thing, na ametusomea hapo hapo, na nilikuwa pia nimepromise hilo jambo. Kwa hivyo kesho tutaliangalia. Lakini si hapa ndio wanataja this one, this is what anataja pale, na tutaiangalia kesho. Nina repeat, tutaiangalia kesho. But what I wanted us to say, kuonyesha, because kama hiyo tukio lilifanyika wakati wa bombing of America na Revelation 18, it is a message. How comes that Mungu anaweza tumia magaidi kuleta ujumbe wa Revelation 18 katika kuangusha minara ya New York? It is an impossibility. I'll explain what I'm saying. But nilikuwa nataka katika hili swali ni Revelation. Ukienda kwa Biblia yenyewe, Biblia takatifu inakuambia ni lini Babeli itaanguka. Tunaambiwa katika ujumbe wa malaika huo wa pili ambao ndiye anatangaza kuanguka kwa Babeli, and there followed another angel saying Babylon is for. Kwa hivyo ni sauti, tunataka tusikilize sauti mbili, ya malaika na sauti ya mwanadamu. Ya malaika inasema hivi, Babylon umeanguka. Kwa nini? Is fallen that great city. Why? The reason, sababu ya Babylon kuanguka ni nini? Anasema because, sababu si mimi ambani, kwa sababu she has made all nation drunk of her what?
Fornication.
Wine hii ya mama ni nini? Mama White ana explain because huu ni unabii, mimi siwezi kuexplain kulingana vile na akili zangu. Anatupatia hili jambo kwa sababu mvua inanyesha. Wacha nisome statement moja hii peke yake.
Mtumishi, ningeomba tu nikuulize swali tafadhali.
Allow me, you have said it bro, nimenyamaza.
Amekunyamazia ukaendelea tafadhali.
Ya basi pia mimi nimalize, ni hii peke yake.
Nikuulize. Alafu nikuulize swali.
Nitajibu, sitakuwepa, nitakujibu direct.
Sawa mtumishi.
Andiko linasema and there followed another. Hiyo statement yenye tumesoma, ili mtu asitafsiri vile anavyotaka. Anasema and there followed another angel saying Babylon is fallen, that great city, because she made all nations, mataifa yote duniani, kukunywa mvinyo wa uasherati wake. Na anasema Revelation 14 verses 6 to what?
8.
To 8. How is this? Anauliza hili jambo litafanyikaje? Anasema by forcing men, kwa kulazimisha watu duniani kufanya nini? To accept superior Sabbath. Babylon inaanguka lini? Tukio gani? Kwa kulazimisha dunia kukubali sabato ya uongo. Na anasema in the
Jumapili. The first.
31st chapter of Exodus we are plainly told which day is the Sabbath of the Lord. The keeping of the Sabbath is declared to be a sign of the loyalty of God's people.
Kwa hivyo sisi kwani tumeanza kutunza Jumapili? Hapana, kama unatunza Sabato tunaambiwa you are God's what?
People.
Kwa hivyo wale wanaotunza Sabato wanaitwa Waadventista wa Sabato, na ndio tunaambiwa kwamba Ufunuo wa Yohana utatimilika wakati imani hiyo ya kutunza Sabato itajaribiwa kwa kulazimisha siku ya ibada ya Jumapili. Na wakati huo wale watakao kuwa Babiloni, kuna upande wa watu wa Mungu tutawaita watoke from the fallen churches because zitakuwa zimeanguka. Haitakuwa ati inaendelea kuanguka, itakuwa already imelazimisha nini? Mataifa yote. Na mataifa yote haya ni gani? Revelation chapter 17, mnyama yule ako na pembe ngapi? 10, ambazo ni wafalme 10 hawajapokea ufalme wanapata ufalme mataifa haya na wanatawala kwa muda wa lisali moja pamoja na yule mwanamke. Ni wakati gani? Wakati wa National Sunday Law. Hiyo ni simple tu, mtu wa Mungu akitaka kukujibu atakuambia kweli, I am not a surface reader of the word of God, imeandikwa hapa na una solve the equation. Kwa hivyo mimi sihitaji hata jawabu lingine, jawabu liko katika roho ya unabii.
Mtumishi, sasa niko na tu maswali mawili kwa hii quotation, mtumishi.
And I'll answer tomorrow or because ilikuwa ni upande wako.
Acha tu nijibu saa hii, kesho.
Basi uliza, usiseme nimetoroka. Uliza nikujibu kwa haraka tu. Ukitaka explanation I'll explain tomorrow.
Kwa hii quotation, hebu tu niseme hivi alafu niulize swali.
Mtumishi, tunafaa tufunge hapa saa 4 na saa hii ni saa 3 na dakika 26, wacha tuseme tu ni 30.
Unajua watu wamechoka kwa mambo ya Mungu.
Yes.
Tunaweza pia tunaweza enda mapema.
Lakini kwa sasa maana ako na maswali mawili
Hebu tu anijibu swali.
Kwa hii statement.
kwa hiyo
Na pia kwa hii
Haya.
statement aulize na umjibu hapo hapo, mlipane hapo hapo.
Basi uliza swali kwa hii statement.
Sasa swali la kwanza katika hii quotation imezungumzia Revelation 14 verse 6 to 8.
Hakuna kwenda na madeni. Yes.
Lakini zile ambazo mimi nimezitoa zinazungumzia Revelation chapter 18. Unaona? Chapter 18. Maana hizi kuna jumbe ambazo ziko katika Revelation 14 verse 6 to 8. Lakini age wa Revelation 18 ni tofauti na hawa ambao ni watatu. Ni tofauti na hawa watatu. Sasa nitauliza hii quotation inazungumzia Revelation 18 ama inazungumzia Revelation 14 6 to 8 vile ambavyo imeandikwa. Swali la pili ni hili.
Ngoja nitajibu moja moja. Early writing nataka kuonyesha muunganiko ulioko. Unaona hii statement vile ilivyo hivi?
Yes.
Unaona hii statement? Hii statement vile hivi wametuquotia Revelation 14 verses 6 to what?
Ni nani amequote? Dada White.
Ni roho ya unabii, shahidi mwaminifu.
Si ni Dada White ameandika.
Exactly. Yeah.
Sawa.
Na ndio nasema amequote from the Bible.
Naam.
That's what I'm saying.
Yes.
Kwa hivyo kama amequote kutoka kwa Bible, anatuelezea, anatafsiri hiyo tafsiri na anatuambia kwamba ati ujumbe wa malaika wa pili ambao uko katika hizi jumbe zimeorejeshwa hapa, mojawapo ya hizo ujumbe zinatangaza kuanguka kwa Babeli.
Babeli.
Naye amequote statement from Revelation 18.
18.
Sasa nauliza ya kwamba hii inazungumzia ya 18, hii ni ya 18, hii kunukuu inazungumzia 18 ama 14. Na mimi nataka kumuonyesha uhusiano ulioko baina ya hii ya wa malaika walioko katika Revelation 14 na Revelation chapter 18.
15 na 18. 18.
Early writing page 200 and wacha tusikie. Early writing tusikie vile inavyozungumza. Aha, kidogo tu. Yes, early writing page 277 paragraph 1. Let us hear what, wacha tusikilize uvuvio unasema aje. Alionyeshwa malaika wakishuka na kupanda. Ndio hiyo, descending and ascending to the earth, si ndio? And again to heaven, preparing for the fulfillment of some important event. Then I saw another angel,
Another mighty.
mighty angel, commissioned to descend to the earth to unite his voice with what?
Yeah,
Kwa hivyo mjumbe wa Revelation chapter 18 anaunganishwa, hauwezi kumsoma in isolation with ujumbe wa Revelation chapter 14.
14.
Ndio mama, na sisi tunaunganisha, ni Roho wa Mungu anaunganisha haya mafungu pamoja, na ndio haya yameunganishwa ya kwamba yule mjumbe huyu anayezungumziwa, huyu mighty angel, anazungumziwa katika Ufunuo Yohana 18 fungu lake la kwanza kuteremka, na anasema to unite with his voice and give Power, yeye anakuja kuongezea tu nguvu katika Revelation 14, na anasema akiongeza power and force to his message, the great power and glory was imparted to the angel, and as he descended, the earth was lightened with his glory. The light which attended this angel penetrated everywhere as he cried mightily with a strong voice, Babylon the Great is fallen and is become the habitation of the devil and the of what, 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 what. Haya, akasema hapa chini, akasema the message of the fall of Babylon yenye inatutatiza hapa as given by who?
Second angel.
Unaona how inspiration ina connect vitu vile imeunganishwa. Ndio mama White hakukosea kwa kuunganisha hizo vitu, anasema is repeated. Kwa nini inarejelewa? Kwa sababu ilikuwa imetangaa wakati wa Miller, lakini Babylon haikuwa imeanguka.
Imetangazwa
Those were some of the mistakes zenye walifanya, because Babylon anaanguka tu wakati wa National Sunday Law, na Sunday Law haikuwa imetangazwa in 1844, haikuwa imetangazwa. It was supposed lazima anyweshe mataifa yote mvinyo wa, na anasema have been entering churches since 18.
ghadhabu ya shauku
Kwa hivyo anarejelea hiyo Revelation 14 na tena anaguza maovu yote ambayo yamekuwa yakiingia ndani ya kanisa yote kuanzia 1844. So yes, I'm answering by hapa, namalizia hapa tu.
Mtumishi, sasa nimeelewa vile ambavyo umenijibu. Lakini nimeelewa vile ambavyo umenijibu. Nimeelewa kabisa.
Si ngoja amalize, hata si tuelewe.
Allow it. The work of this angel inakuja lini? Ili tusiweke to running up and down. It comes at the right time
Time.
Time.
to join in the last great work of the third angel's message as it swells toward.
As it swells, a loud cry.
Kwa hivyo ujumbe wa Revelation 18, it is the loud cry message, and the people of God, watu wa Mungu watakuwa wamejiandaa kwa ajili ya kusimama wakati wa temptation which they are soon to enter.
Temptation.
I saw great light resting upon them, and they unitedly, fearlessly proclaimed the third angel's message. Kwa hivyo kuna kikundi cha watu watakaotangaza huo ujumbe, na wanatangaza wakati wa National Sunday Law, wakati Babiloni imeanguka na mataifa yote yame. Leo hii mataifa gani ambayo yamenyweshwa yote, na ili hali tunajua sanamu ya mnyama bado haijasimamishwa, haijawekwa, na wakikubaliana tu hata Waislamu, mataifa yote, basi tunajua kwamba sasa ujumbe huu Babiloni naye imejipanga upande mwingine. Na watu wa Mungu hawa, wacha niwaambie, tutawaangalia kesho. Wanaitwa 144,000, hawana madoa yote, wana imani kwa sababu wako united. Vikundi hivi vingi vingi hivi kama mushroom vimekuwa united kweli?
Hapana,
Tuna hata hapa ndani hatujakuwa united. Sasa ni nani anatangaza loud cry?
Mtumishi, sasa ngoja nikuulize swali. Sitaongelelea hiyo ya hatuko united, lakini wacha niulize swali kulingana na ile LS ambayo nimetoa 411 paragraph 5. Imesema ya kwamba wakati minara hiyo itakapopigwa, itakapoangushwa, Revelation 18 verse 1 to 3 itakuwa fulfilled, itatimia. Sasa ninauliza, na wewe unasema ya kwamba ni wakati wa National Sunday Law. Hii quotation umerudi kwayo, ile hii quotation ya Dada White ambayo imesema ni wakati minara itakapopigwa itapelekwa wapi? Ama mimi ninaweza kuwa nje nimeelewa vibaya.
Okay, wacha nikuulize kwa sababu tunatumia tu na shahidi mmoja.
Ningeomba tu uniulize, unijibu vile ambavyo mimi nimekuuliza.
Ndio nakujibu. Umeuliza, nimesema, si kusema, andiko limesema ujumbe huu wa kuanguka kwa Babeli ni wakati wa National Sunday Law.
Yes. Mtumishi, sipingi,
Yes. Unaiamini?
rudi kwa LS.
Kwa?
Kwa LS nataka tu kujua.
Ndio naingia hapo, si ndio naingia kwa?
Nataka tu kujua uoanishe ili kwamba mimi nami nikaweze kuelewa.
Si ndio nataka kuoanisha mwalimu. Tunaoanisha na gani? Tunaoanisha na hii.
Sasa rudi kwa ile LS. Kwa nini unataka kurudi kwa LS?
Wacha nikuonyeshe ili uweze kujua.
Sirudi kwa LS. Unajua kama ni ukweli nitaujua, na kama ni ukweli utaujua, na sisemi kwamba aidha kuna mmoja ako na uongo kati yetu, lakini ni vizuri tuweze kuelewa na sote
Lazima kuna mmoja ako na uongo, lazima
na si mmoja, maana
Hatuwezi kuwa
ushahidi, either you
Biblia ndio
si
or him,
itatuonyesha.
mmoja, ni mtakuelewa.
the two of you, because you are not agreeing.
Kwa hiyo LS tuende.
Title hapo penye tunasoma LS.
Inakuwaje mko na ukweli na mkubaliani?
Listen, penye tunasoma LS, angalia hata wewe mwenyewe title, this is the title yenye iko hapo juu yake.
Sawa, haina shida, mimi sitafuti title, ni event ambayo Dada White amezungumzia hapo.
Ni event ndio, lakini ameizungumzia under this title.
Sawa, sasa tuende kwa nukuu nikuulize swali.
Anasema the warning and the exhort.
Kwani kuna shida gani? Mimi najua kusoma na pia hao wamesoma.
Kusoma kwetu ndio inaleta matatizo, kuelewa.
Hata kusoma hakuna,
Paragraph,
Amesema
hata kuelewa.
which paragraph?
paragraph 5.
Wacha niende kwa paragraph 5.
Na najua hata wewe unaelewa ni wapi nataka kukuulizia swali.
Wacha tupeleke hapo.
I know.
Hizo
I know, you know.
Ndio hiyo. This one, si ndio?
maswali ya distortions.
Now, anasema what a terrible thing will take place when the Lord shall arise to shake terrible the earth. Then the ones hujaweka hapo juu, tuangalie event.
Which paragraph? Nimeanzia mwanzo penye nimeanzia, nimekuquote hizo paragraph zikifuatana. Wewe umesema paragraph 5, nakurudisha huko mwanzo, unaniambia sitaki kuenda penye unaenda. Unataka niende wapi?
Hebu nisome yangu.
Soma yako. Si what a terrible ama ianze hiyo paragraph 5.
What a terrible.
Ikikinzana na hiyo nitaenda kwa katika kitabu chenyewe direct. Ama let me go to the book, labda uamini hii yenye ninasoma. It was L
LS.
Lakini hii jamaa ni kali.
LS. Page 411 paragraph 5.
Hii jamaa ni kali.
Uweze kunisaidia kwa kuioanisha na hiyo ingine.
Mimi
Anasema hivi, now comes.
Na
Nilikuwa nataka tuanzie hapo kwa now comes.
Sorry.
mukimaliza tunasimama na wimbo
411 paragraph
Now comes, si ndio?
namba
5.
Yes.
22.
Now comes. Sasa unaona yako haikuwa inaanzia hapo, hiyo nilitaka kusoma.
Yeah, this is what you are saying. Okay, tuanzie hata hapo.
Tembea, huyu jamaa ni kali.
Injika swali lako hapo.
Hapana,
Sasa hapo ndio nilikuwa nataka kuanzia, barikiwa.
Huyu
kuna wengine hawataimba kama Mugambi.
Nasema hivi, now comes. Dada White anasema now comes the one that I have declared that New York is to be swept away by a tidal waves. Sasa hiyo ndio ilikuwa kwa ile ingine, hiyo ndio nilikuwa natafuta. Ya kwamba New York itaweza kusafishwa ama itaweza kuwa swept away, kufagiliwa na upepo mkubwa. Dada White akaonyeshwa New York, maanake Amerika, New York kwa Marekani itaweza kusafishwa ama itaweza kufutiliwa mbali, I mean na upepo mkubwa. This I have never seen. Na akasema ya kwamba jambo hili ya kwamba New York itafagiliwa na upepo mkubwa hajawahi kulisema. I have seen, lakini saa hii anasema nimelisema. Ndio maana pia mimi nataka niweze kuelewa. I say look at the great buildings going up story after story. Wakati alionyesha majumba yakipanda moja baada ya nyingine, what terrible thing will take place when the Lord shall arise to shake terrible the earth. Anauliza ni matokeo gani yataweza kufanyika wakati Mungu atakapoteremka kutetemesha dunia. Then the ones of Revelation 18 verse 1 to 3 will be fulfilled. Tunaambiwa kwamba wakati hizo nyumba zitakapotetemeshwa ama zitakapofagiliwa, ndipo Revelation 18 1 to 3 itakuwa fulfilled. Sasa nikauliza mtumishi, sasa hiyo nyumba ambayo iliambiwa itafagiliwa ili Revelation 18 1 to 4 kulingana na hii LS iweze kutimia, ni nyumba gani na ni lini? Yes, mtumishi, karibu.
Aha. Kidogo tu ni pia mimi niweke hiyo statement yenye nataka kutumia. Yes. So, Mama White ndiye ameandika hizo statement. This sister, she's the one who wrote these things. Na ukikuja hapa, Mama White ametuambia hii. Those who are engaged in the study of the third angel's message, hawa wanasoma ujumbe huu, hautusomi tu vile tunavyotaka, tunasoma tukitumia kanuni. Na kanuni hizo akanisema, let me read. Those who are engaged in the proclamation of the third angel's message are searching the scriptures upon the same plan that Father Miller adopted in the little book entitled what? Views of the Prophecies of Prophecies and Prophetic Chronology. Father Miller gives us the following simple but intelligent and important rules for Bible study and interpretation. Si huu ni unabii wenye tunasoma? Tunahitaji kuinterpretiwa.
Hapana. Sasa mtumishi, naomba hivi.
Sikia chenye nataka kujibu.
Umesema hatuhitaji kuinterpretiwa, si ndio? Na mimi nimetoa imesema ya kwamba ndipo Tunaambiwa kwamba wakati New York itafagiliwa, Revelation 18 1 to 4 itafagiliwa, ndipo
si kidogo ujibiwe.
Revelation 8.
itatimia. Sasa na mimi nauliza direct, kabla pia hatujaenda kwa mambo ya mila, maana pia mimi sijauliza hiyo, na natumai pia wewe ulikuwa unaangalia swali lako.
Revelation. Kabisa. Kabisa. Na wewe pia umeenda katika statement zenye umeenda kutengeneza.
Nikauliza hiyo nyumba ambayo iliambiwa itapigwa ama ilikuwa inapanda story by story na itafagiliwa, ni nyumba gani ambayo Dada White amezungumzia kwa LS?
Mimi sija tulia.
Kabla hatujaenda kwa hii ya rules za mila, nijibu hii.
Hatuendi huku, mimi ninaenda hapa kuweka msingi wenye natumia kujibu. Penye nataka nikanyage ndio nijibu.
Nauliza hiyo kulingana na hii quotation ni gani, kulingana na hii quotation, kabla pia hujanipeleka kwa ingine.
Ndio nataka kujibu. Kwa hivyo unataka nikujibu vile unataka ama vile Mungu anazalia?
Hapana, ni kulingana.
Si wewe ndio umeambia watu hapo ujibu, wakupatie nafasi ujibu vile unaweza.
Naam, sasa ndio nauliza kulingana na hii quotation, kulingana na hii quotation ambayo nimesoma, hiyo nyumba ni gani?
Subiri nifikie quotation, si ndio?
Juu naweza elewa ni gani na nikae mimi sina maswali mengi.
Nataka kutumia, sitaki kukanyaga nje ya reli na lazima nipitie kwa hii rules zenye tumepewa ndio nifike hapo.
Na
Wewe unataka nikanyage nje ya reli ndio uninase, lakini mimi nakuambia lazima niende na mwongozo.
Nenda kuona.
sawa,
Ungependa nijibu kulingana vile napenda ama na mwongozo?
enda nayo tu.
Exactly.
Naam.
Ndio, kwa hivyo ili nikujibu swali lako, manake ni Ufunuo Yohana 18 ndio Mama White amequote na ni unabii unahitaji nini? Interpretation.
Lakini mimi kuna kitu nimenotice ya kwanza. Na kitu ya kwanza hautani, kitu ya kwanza si ya kwamba nataka kujibu.
Hebu jibu basi alafu ni ukiwa tu ready nitakujibu.
Kitu ya kwanza nimenotice hautaniambia hii nyumba ni nyumba gani.
Kwa hivyo uko na jawabu already.
Na ningoje nijibiwe hiyo.
Na hii ndio inaitwa preconceived idea.
Hapana, kulingana na vile ambavyo umepinga ili andiko,
Nimelipinga. Hiyo by the way nimelijieleza hilo sipingi.
si ungeniambia hiyo nyumba ni gani kulingana na hii juu amesema ni New York.
Asante, asanteni, asanteni, asante, asanteni,
Sasa kwani tunatafuta New York tena ni wapi? Tumeambiwa ni nyumba ambalo itakuwa New York.
Unaogopa jawabu, unaogopa jawabu.
asanteni, asanteni.
Already tunajua majibu hapa.
Bwana asifiwe.
Nitadeal na hiyo swali kesho.
Asante.
Ngoja tu nikae nijibu. Kesho mimi sitakuwa nijibu tu mtumishi, nimekaa. Nijibu tu.
Bwana asifiwe.
Nijibu kabisa, nijibu. Hapo nimekaa hata kukaa nijibu.
Sasa mimi sasa
Lakini sasa wewe unang'ang'ana sana, unauliza
Ngoja.
kutoka hapo kiti iko kwangu.
maswali hutaki kujibiwa, uko na mambo mingi, mambo mingi, mambo
Sikia.
Wakati wengine wanang'ang'ana
mingi, idea yako iishi.
Bwana asifiwe.
wajibiwe swali lao, kwa nini ulalamike wewe?
Tuko pamoja?
Jameni, lakini
Sasa hebu tumpe nafasi ajibu.
Tuko pamoja?
nimekupenda, unang'ang'ana sana.
Bwana asifiwe. Amen. Tumesoma, tumesikia, tumekula, kila kitu kiko kwa mawazo yetu, si ndio?
Sure. You go and rest.
Katika swali la huyu na huyu, pengine nimekuja kuelewa mboni ako na hata answer ya hii swali ambayo anauliza hapa.
Ansa zake
Si ansa zangu, ni ile andiko ndio nafuatilia.
Point number 2, hata huyu na yeye ako na answer ya kwa yenye angeweza kujibu sisi tuelewe zaidi.
Ya kwanza.
Ajibu sasa mtumishi nielewe.
Lakini kuna kitu nataka nifanye hapa ambayo haitatuumiza sisi sote, si ndio?
Mimi
Ukweli watu wote hapa wamechoka. Tuongee ukweli. Watu wote wamefanya nini? Kutoka wakati tulipoanza somo na mpaka kwa sasa, watu wote wamefanya nini? Na wengine wanahitaji waende wa digest chenye wamesoma.
wamesoma
Mimi kuna kitu naomba
Sasa kuna kitu nataka nifanye hapa.
niandi tu hapo kwa hiyo yako.
Nataka hii swali hii imeangiwa hapa. Hii maana kuna mafungu yamesetiwa hapo, ndio tuyaelewe zaidi. Mimi nasema kabla tuanze somo la asubuhi, haya mafungu yapitiwe yote,
Sawa.
yaangaliwe
na kama yataangaliwa yote, sisi tukuwe na uhuru wa kuamua kama ni Mungu ama ni mawazo ye.
mawazo ya watu
Na mambo ni mawili, kama si Mungu Shetani, na kama si dunia, si mbingu ni dunia, na kama si mwanamke ni mwanaume.
dunia.
Mambo mawili. Na tuko hapa kwa jambo.
Tutajibu swali na itakuwa vizuri pia sisi tupeane vile tunavyoelewa hilo somo.
Ni sawa.
Itakuwa vizuri.
Ningeomba hivi Ratana, asubuhi tutakapokuja tuanzie hapo kwa hiyo LS na hiyo ingine tuweze kuelewa.
Asante.
Mimi wakati wa jioni kuna uwezekano pia sitaweza.